Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, unajua ni watu gani Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda? Katika dunia ya leo ya fitina na mitihani mingi, watu wachache wanatafuta radhi ya Allah kwa dhati. Leo nitakushirikisha aina 14 za watu wanaopendwa na Mola wetu. Sikiliza hadi mwisho, lakini pia usisahau kujihoji, je, mimi ni mmoja wao? Mtu wa kwanza ni atawabin, wanaotubu kwa moyo mweupe au watu wanaotubu mara kwa mara. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wale wanaotubu na huwapenda wanaojitakasa. Hakuna aliye mtakatifu, tunakosea, lakini wale wanaorejea kwa Allah kwa dhati ndio vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Toba ya kweli huondoa madhambi yote, na watu hawa hawajidai wakamilifu, lakini hurudi kwa kila wanapokosea. Wa pili ni wanaojitakasa, almutatahirin, wanaojitakasa ndani, nje na ndani, au ndani na nje. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwapenda wanaojitakasa. Muislam anayejali usafi wa mwili, mavazi na roho. Lakini pia swali la kujiuliza, unapenda tohara? Basi Allah anakupenda. Lakini hii ni zaidi ya usafi wa kawaida. Ni usafi wa iman, nia ya dhati. Watatu ni almutawakkilun, wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Al-Imran Allah anasema hakika anawapenda wanaomtawakalia, yani wanaomtegemea. Tumia sababu, lakini mwisho mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapomwachia Allah jambo lako kwa moyo wa iman, unaingia katika kundi la wapendwa wake. Wanne ni wanaofanya ihsan, wema wa hali ya juu. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwapenda wafanyao ihsan. Na ihsan ni kufanya wema hata kama hakuna anayekuona, ni kule kuabudu kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Watano ni as-sabirin, wenye subra. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Al-Imran anasema huwapenda wanaosubiri. Mitihani haitakosekana, lakini subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni daraja ya wapendwa wake. Subira katika mitihani ni alama ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sita, wanaopigana kwa ajili ya dini, wanaopigana kwa ajili ya Allah kwa safu iliyopangwa. Almuqatilina fi sabilillah, mujahidin wa haqi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Saf anasema huwapenda wanaopigana katika njia yake kwa safu iliyopangwa. Hawa ni watu walioungana kwa ajili ya haki, si kwa maneno bali kwa vitendo. Na kikubwa na jambo muhimu ni umoja, nidhamu na jihadi ya aina zote. Wasaba, almutasaddiqin, wanaotoa sadaqa. Na Allah huwapenda watoao. Sadaka inaondoa madhambi na humpendezesha mtoaji mbele ya Mola wake. Wanane, wapole. Katika hadithi sahihi Bukhari Muslim, Allah ni mpole na hupenda upole katika kila jambo. Ukali haumpendezi Allah. Mpole hupendwa na viumbe na hupendwa na Mola. Watisa ni wapenda haki na uadilifu, wanaofanya uadilifu, yaani almuqsitun.
Katika Suratul Maida Allah anasema huwapenda wanaofanya uadilifu, wale wanaohukumu kwa haki. Fanya uadilifu hata kwa adui yako, ni daraja ya waliopendwa. Kuwa wa haki hata kama dhidi yako wewe mwenyewe. Wa 10, almuttaqin, wachaji Mungu. Hakika Allah huwapenda wacha Mungu. Katika Suratu Tauba anasema Allah huwapenda wacha Mungu. Taqwa, ndugu yangu, ni kufuata amri na kuepuka makatazo. Na taqwa ni ngao dhidi ya moto, ni upendo na hofu kwa Allah kwa wakati mmoja. Wa 11, wenye unyenyekevu katika swala, al-khashi'in. Allah anasema anapenda ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Allah anapenda waja wake wanaomwabudu kwa unyenyekevu. Wa 12, dhikrullah, wanaomkumbuka Allah mara kwa mara. Katika Suratu Al-Ahzab Allah anasema wale wanaomkumbuka Allah kwa wingi, wanaume na wanawake, Allah amewaandalia msamaha na thawabu kubwa. Wa 13, Almuwahidun, wanaompwekesha Allah pekee, kwa maana kwamba wanamwabudu Allah pekee yake bila ushirikina, bila kumshirikisha na kitu chochote kile. Na wa 14 ni wanaorejesha amani, islahi baina ya watu. Ndugu yangu, waumini ni ndugu, basi suluhisheni baina ya ndugu zetu, baina ya ndugu zenu. Ni Suratu Al-Hujurat. Lakini pia nikwambie, kuvunjika kwa umoja ni shimo, kuunganisha ni ibada. Na kama umetambua hata sifa moja ndani yako, furahi, maana huenda wewe ni mmoja wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama bado hujafikia, basi usikate tamaa. Hii ni nafasi ya kuanza leo. Usisahau kusubscribe kwa mafundisho zaidi yanayojenga imani yako, na tuendelee kujifunza pamoja ili tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usisahau kuniandikia kwenye comment hapa chini ni aina ipi imekugusa zaidi au ni sifa ipi ungetamani zaidi kuwa nayo. Lakini share elimu hii kwa ndugu, marafiki na makundi ya WhatsApp. Usibakie na elimu hii peke yako. Lakini like kama umejifunza kitu, na tuombane khair. Allah akufanye kuwa miongoni mwa wale anaowapenda. Amin. Asante kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.